Marekani kwenye session kule. Mzee Mkama pale Shinyanga ni marehemu sasa hivi. Wapo watu wanaomfahamu hapa. Na yeye akaagiza kamera. Ile kamera kuishika, yaani uishike kabisa. Wakati huo kamera hazipo, hamna watu wenye kamera. Acha sasa hivi kila mtu na kasimu kake, kawe katochi kanini, anapiga tu picha. Ukitaka kushika anakuambia unataka kuangalia wapi? Haya, hebu angalia. Ameshika yeye. Unaangalia, Unaangalia, hebu mwambie hebu geuza na nyuma, anageuza hivi. Hebu fungua ndani, anafungua kule sehemu ya kuwekea mkanda, unaangalia tayari. Unaambia yeye, anaweka, anarudisha. Ushike kamera yake. Akaja akasafiri, akaenda Upareni huko, akaisahau kamera. Hii! Kosa la ufundi. Nikaishika ile kamera, mimi ndio nilikuwa mkubwa mkubwa pale. Nikaanza kwenda kupiga picha shuleni sekondari. Kupiga picha yenyewe sijui. Niwaambia kaeni tu, wanakaa, atakayekatwa kichwa shauri yake, atakayekatwa miguu shauri yake. Nikaenda nikazitoa picha zote nikazileta. Maana hasa hapo hata hawajui kwamba najua kupiga au vipi. Kwa hiyo nikaenda nikasafisha mwenyewe nikaleta mkanda. Kwa hiyo unakuta sasa aliyekuwa analipa hela ndio amekatwa. Kwa hiyo inabidi nimshawishi mwingine aliyeonekana mpaka anunue ile picha. Na wengine wamekatwa vichwa. Nikaanza hivyo hivyo, nikakusanya hela, nikakusanya hela. Anakuja, mamangu anakuja, nikamkabidhi hela nilizokusanya kwenye graduation. Nasema ulipata wapi kamera? Nasema kwenye sanduku. Ulijua kupiga wapi? Nasema utundu tu. Sasa unajua pale tena afu akiona hela meno yote nje. Kuanzia siku hiyo nikawa naruhusiwa kushika kamera mimi tu, kwa sababu ninaleta hela. Nikawa naenda napiga picha Jumapili, naleta hela, napiga picha Jumapili, naleta hela. Lakini nikileta nakabidhi zote. Mwisho akasema jamani, sasa mimi nitapata lini hela? Yaani nakabidhi zote. Bado dakika ngapi? Sijaelewa. 15. Yaani lisaa zima limeisha mara hii? Mbona nimewashtukia hawa? Lisaa zima limeisha mara hii? Nilianza na dakika 23, si ndio? 23 mpaka na dakika 35. Na dakika 12 tu tokea nimeanza kusimama. Dakika 12. Umechanganya mahesabu kidogo hapo. Kwa hiyo kufupisha kisa hiki, nikapiga picha, nikapiga picha, nikapiga picha, mwisho nikaanza na mimi kumiliki. Kwa hiyo nikawa na minya hela zingine, sipeleki. Nikaanza kuminya zingine, nikaanza kuminya zingine. Mwisho nikanunua kamera kubwa, nikaendelea kupiga picha, nikapiga, nikapata hela, nikajisomesha. Nikaanza kujilipia ada. Nikalipa ada ya form 2, ya form 3, ya form 4, ninalipa mwenyewe. Nikaanza kumlipia na mdogo wangu ada. Nimeendelea, nimepiga picha karibia miaka 7 pale Shinyanga. Nikawa nawaangalia, yani unapopiga picha, yani mpaka nilipatia mke humo humo kwenye kupiga picha. Maana wamekaa wengi hapo wasichana na wapiga picha, nikamzoom mmoja. Nikamzoom, ile kamera ilikuwa inaweza ina focus ina zoom, nikamzoom, akasogea hapa, nikaweka tiki. Akawa mke wangu mpaka leo. Uje umuulize nilimpatia kwenye picha. Kwenye picha. Sasa washirikishwe watoto. Mama alikuwa hataki, lakini hata kutushirikisha. Alikuwa hatushirikishi kabisa. Ametushirikisha tu makazi ya nyumbani tu. Lakini sijuti kwa ajili ya yale makazi. Tuwashirikishe wanafamilia katika shughuli na katika matunda yanayopatikana. Kuna jambo lingine, watoto wa kuchagua fani. Watoto wachague fani ambazo wazazi wao wamewekeza. Kama kuna mzazi amefaulu katika jambo, ni mkulima analima eka 100. Nilimshauri rafiki yangu mmoja pale nani kule panaitwa Katavi. Baba analima mpaka eka 100. Alafu watoto kwenye kwenda kuchagua, mmoja anachagua ualimu. Sasa ualimu na kilimo wapi na wapi? Tukamshawishi aende akasomee mambo ya kilimo, akakubali. Sasa hivi ameshamaliza degree yake, sasa hivi anasimamia miradi na mashamba Na wanalima kwa ustadi. Walikuwa wanaweza kupata magunia ya karibia magunia 10,000 ya mazao, lakini sasa hivi wanaenda mpaka malaki. Sasa hivi ana supply serikalini kwenye haya manini haya wanaita haya maghala. Watoto wasome vile vitu ambavyo wazazi wao wamejaribu kuvifanya na wakafaulu. Sijui hata kama naeleweka. Ondoa ubinafsi. Umepata bure, toa bure. Sasa sikiliza, kuna dhana ambazo watu wanazo kuhusu mafanikio. Ukimuuliza mtu mafanikio ni nini? Hebu tuone waliofanikiwa hapa. Unaona, hizo ni dhana zinajichanganya vichwani mwa watu. Maana watu hawajui mafanikio ni nini. Hebu tuone mafanikio waliofanikiwa. Mkutano wote huu ni watu watatu, wanne. Kuna mafanikio ya kiafya. Kuwa tu na afya njema ni mafanikio. Haleluya. Hebu mzee wa kanisa, hebu njoo. Mzee wa kanisa wa Nyahanga, hebu njoo. Njoo nitoe mfano huu. Njoo nitoe mfano huu. Huyu bwana. Huyu ni rafiki yangu, mzee wa kanisa. Tulikuwa naye kwenye madini, uchimbaji mahali fulani. Maana mimi kila kazi chini ya jua lazima nifanye. Sitaki kuhadisiwa. Hivi katika hali ya kawaida tu. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mimi na huyu bwana, nani ana afya nzuri? Kaka, sikiliza niwaambie, watu wanafikiri kuwa mnene ndio kufanikiwa. Waulizeni wanene walioko hapa wanachokinywea. Huo ni mtazamo potofu. Wanene wanataka kuwa wembamba, wembamba wanataka kuwa wanene. Oho. Lakini ukiwa na afya njema, tumeambiwa jana ndio mtajiri namba 1. Mshukuru Mungu kwa hilo. Kuna watu wana shida kwenye afya zao. Anko wangu mmoja amefanikiwa, nikikueleza mafanikio yake hapa utashangaa. Lakini usiku siku moja nililala naye, kama akitangulia yeye kulala, we bado hulali tena. Tafiti trekta lina hivi. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni nini? Maana wakati fulani unaenda ikawa unakosa hata kumshukuru Mungu, maana hujui maana ya mafanikio. Mafanikio ni nini? Ngoja nikuambie kitu kimoja. Hivi Diamond, wangapi wanamfahamu Diamond Platnumz? Wasabato wale wanajifanya yani Wasabato. Hamumfahamu Diamond yenyewe? Hebu tuone wanaomfahamu Diamond. Mbona unajifanya mtakatifu mno? Mzee Sule, humfahamu Diamond? Mzee acha mzee, acha mzee. Haya, niulize swali. Diamond amefanikiwa hajafanikiwa? Amefanikiwa. Haya, Zuchu hani amefanikiwa hajafanikiwa? Jamani, mnyonge mnyongeni haki yake. Messi. Messi ni mwanamuziki, mwana nini? Ah, kumbe mko vizuri. Messi amefanikiwa hajafanikiwa? Ronaldo. Haya, Yesu alifanikiwa hajafanikiwa? Sasa mnanichanganya. Kama Diamond Platnumz na macheni yake na mapete na madhahabu na wengine wanasema ni free, lakini mnasema amefanikiwa. Zuchu naye amefanikiwa, alafu Messi amefanikiwa na Yesu amefanikiwa. Sasa mafanikio ni nini? Petro nampenda sana na kielele chake, akamkabili Yesu. Alipomkabili Yesu akamwambia, bana, sisi tunakufatafata tu. Yesu naye alikuwa anataka kuwachagua tu, alikuwa anafanya hivi, wanamfuata. Akikaa wote wanakaa, akisimama wote wanasimama, akienda mlimani wote wanaenda mlimani, akilala wote wanalala. Petro akashtukia hii dili, akasema hii dili ya labda hii. Akamface Yesu. Nampenda sana. Sisi tulienda kwenye mlima mmoja wa Baraka, pale kwenye ile hotuba ile ya Yesu alipoitolea, tukaonyeshwa pale mahali. Nilishangaa sana.
Yesu alikuwa akichoka aenda mlimani, retreat yake ni mlimani kupumzika. Wanamfuata tu, wanamfuata tu. Petro akamwambia, hivi tutapata nini tunavyokufuatafuata hivi? Aitaka hakikishiwe usalama wake. Alimjibuje? Lile fungu lipo jamani, wa Sabato amlifahamu hilo? Akamwambiaje? Mtapata mara 100 wapi? Na baadaye uzima wa milele. Kwa hiyo mafanikio ni kupata mambo yote ya msingi hapa duniani na mambo ya umilele, mambo ya kiroho. Ukiwa na ya duniani yote ukakosa ya mbinguni, itakusaidia nini? Na yako mpaka mafungu yanasema itakufaa nini kupata ulimwengu wote alafu ukose wapi? Kwa hiyo ili useme umefanikiwa, sharti ya hapa duniani na baadaye ya wapi? Ya mbinguni. Haya, niulize swali. Diamond amefanikiwa hajafanikiwa? Zuchu? Yesu? Ndio maana uko hapa. Sasa ili ufanikiwe pia kuna vitu ambavyo unatakiwa sasa unaviona na kuvifanyia kazi. Haleluya. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mfano mmoja. Hii ni nini? Hii ni nini? Haya, wengine wanasema pesa, wengine wanasema nini? Msimbazi, wengine noti. Haya, hivyo hivyo. Lakini ni fedha halali kwa malipo ya shilingi ngapi? 10,000. Wangapi wanapenda pesa? Wanapenda hizi, wanazipenda. Wangapi wanahitaji? Safi sana. Hautazipata ng'o. Yaani hela ni ya kwangu, nimekuambia wangapi wanazipenda, wangapi wanaitaka, bado umekaa hapo hapo, na wakati hela ni ya kwangu nimeitolea jasho, unaipataje kwa mfano? Yaani itakiwa mtu mmoja amefiatuka kule, ameshakuja na kuichukua. Maana nimesema wangapi wanataka. Mimi nilikuwa nimeamua kusacrifice kuitoa hii kwa mtu atakayejua kile ambacho ninakisema. Nirudie tena. Yaani 10,000 yangu nimeitolea jasho mwenyewe, nauliza wangapi wanaitaka? Wewe mpaka nikuletee huko. Kuna watu ni waajabu, fursa haitakufata. Fursa lazima uifate. Lazima uifate. Sasa wewe subiri tu. Huu mkutano huu ulioko hapa ni fursa za kupata hela. Huu mkutano ungekuwa umefanyikia Shinyanga, mimi hapo nje ningekuwa na mini supermarket nimeweka. Na ningewakamata tu. Na mikutano yote inayofanyika mimi na hama. Fursa. Sasa wewe endelea kusubiri hela ikufate. Endelea kusubiri hela ikufate. Kuna jambo lingine nataka nilifikishe kwako, ya kwamba katika mchezo mzima huu wa kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa familia, lazima watu wafikie mahali waseme mambo ya kufanikiwa tu midomoni mwao, wawaze mambo makubwa makubwa. Think big. Alisema nani huyo? Ben Carson. Siku 10 alinifundisha Afrika Kusini, siku 10 kwenye Kempori. Yule baba ni mnyenyekevu, hujapata kuona. Ana mambo ambayo Mungu amempatia. Hata hivyo kuna jambo moja la maana sana. Wangapi wamesoma vitabu, ameshasoma kitabu chake? Kasome vitabu. Anasema jambo lingine moja kubwa kwamba makosa unayoyafanya katika maisha huna haja ya kujuta sana, maana kuna vitu vya thamani katika makosa yale uliyofanya ambavyo hautavirudia tena. Haleluya. Kufanya kosa, Waswahili wakasema kufanya kosa lakini kurudia ndio kosa. Yapo mambo ambayo Waadventista wa Sabato tunatakiwa tufike hatua tuyafanye vizuri kabisa.
Sisi tuwe vielelezo. Kwa nini? Sisi tumebarikiwa. Unapopumzika Sabato, ukaitunza Sabato, lazima unakuwa tofauti na wengine ambao hawaitunzi Sabato. Kwa nini? Wewe una mbaraka. Jamani, kuna baraka tumeandikiwa katika Sabato. Eh? Kuna baraka, hakuna baraka? Kuna baraka. Sasa kama mtaa mzima kuna maduka ya Waislamu, ya wapagani, ya Waroma, tunatazamia kwenye ule mtaa la nani liwe kubwa kuliko yote? La nani liwe kubwa kuliko yote? Jiulize hilo swali. Kama la kwako ni dogo kuliko yote, jiulize. Jiulize mara mbili mbili, unakosea wapi? Maana una mibaraka ya Sabato, unayajua haya. Hakuna kanisa chini ya jua lenye mafundisho kama kanisa la Waadventista wa Sabato. Mimi sijui lini nitaasi hili kanisa, wala sina mpango. Eti kuna watu wengine kidogo tu amekwazwa eti ameondoka. Unaondoka unaenda wapi kwa mfano? Waache kanisa hili lenye kila kitu. Lenye kila kitu. Sasa katika baraka hizi yapo mambo ambayo ukiyafanya Mungu anaweka tiki, kuyapa mambo kipaumbele. Kuna vitu ambavyo hata kama ungekuwa wewe ndiye Mungu ungehukumu tu vizuri. Ngoja nikwambie hivi, mbele yako kuna watu wawili, na wewe ndiye Mungu sasa. Mmoja ukimbariki, wote wanataka mibaraka. Mmoja ukimbariki, mibaraka ile ni kwa ajili ya mke wake, watoto wake, ndugu jamaa na marafiki zake basi. Lakini mwingine ukimbariki ni kwa ajili yake, mke wake, watoto wake, ndugu jamaa na marafiki, na anaendeleza ufalme wako chini ya jua. Unampa nani? Ungekuwa ndio Mungu. Unambariki nani? Unambariki wa pili, si ndio? Kwa hiyo kama wewe tu mwanadamu unambariki wa pili, Mungu yeye kwa nini asimbariki wa pili? Jenga shauku ndani ya moyo wako ya kubarikiwa, ya kufanya kazi ya Mungu. Tumfanye Mungu kuwa wa kwanza. Kama una mipango ya familia, kama una mipango ya nini? Kama una mipango ya familia, katika mipango 10 ya familia, jitahidi miwili kati yao mitatu iwe ya Mungu. Alafu uone atakavyobariki na mipango yako. Lakini yote ni ya kwako, utashangaa. Hakuna kutoboa. Kingine, zaka na sadaka, uaminifu. Hilo limezungumzwa sana. Uaminifu. Mungu anahitaji kuona roho ya uaminifu ndani yako. Uaminifu ni swala endelevu. Uaminifu ni swala linalokuwa. Kwa hiyo inatakiwa kuendelea kuuchuchumilia wokovu. Haleluya. Kuchana. Kwa hiyo kumbe kwenye majina, kwenye watu ulionao kuna majina ya maana na yasio. Fanya urafiki na watu wa maana waliofanikiwa. Mzungumze zungumze mambo ya maana. Oho, utanielewa baadaye. Kuna hekima na busara zitakazosaidia kujenga uchumi bora wa familia. Baba, mama na watoto. Sikiliza. Chapa kazi kwa bidii, maana kazi ni agizo kutoka kwa nani? Na inakupatia afya. Wewe kaa tu siku 6 usifanye kazi, alafu uende ukasali Sabato. Kwanza utaona hata mwili wote unauma. Usichague kazi, chapa kazi kama punda ili baadaye uishi kama mfalme. Haleluya. Usichape mke. Kuna mpaka leo kuna wasabato wanachapa wake zao. Usichape mke, chapa kazi. Wakina baba mpo? Chapa kazi. Usichezee kazi, chezea mshahara. Mshahara uchezee, maana mwisho wa mwezi utapata mwingine. Ila usichezee kazi. Acha kazi uone ilivyo kazi kupata kazi.
Haya ni maneno na misemo ambayo ya watu wanaohimiza mafanikio. Sikiliza, majuto wakati wa uzeeni ni kutojiandaa vema ujanani. Uongo kweli? Usipokuwa na pesa, huna pesa. Biblia imeshasema hata marafiki, ukiwa na pesa marafiki wanakuwa tena. Wengine wanakuja kuomba tu, naomba urafiki na wewe, naomba tufanye urafiki, naomba uwe rafiki yangu. Na kuna urafiki kwa kusudi la Injili. Lakini kama hauna pesa, hautapendwa na mtu yeyote chini ya jua isipokuwa mama yako. Maana yeye ndo anajua alikokupata. Niwaulize swali la kuwafikirisha. Hivi mtoto ni wa nani? Wa mama. Maana sisi wakina baba tu tunaambiwa nimepitiliza siku zangu. Aliipata lini hujui. Likija kutokea litoto likiwa na kipara kama hiki unasema lakini hili kweli ni la kwangu hili. Lakini kuna watoto wengine wamefanana wa jirani. Umeliwa kekundu. Kwa hiyo anayejua mtoto ni wa nani ni mama. Ndio maana Biblia ikasema, hiyo ni namna ninavyoitafsiri mimi sasa. Usio kanihukumu. Mwana fungu la 4. Na uchukia umaskini. Na uchukia sana. Na uchukia sana. Jitahidi katika maisha kufanya kila jambo kwa wakati wake, kwani itakusaidia kupunguza ninge, kupunguza majuto. Ningejua, ningejua, ningejua. Fanya kila jambo kwa wakati wake. Kama ni wakati wa kusoma, soma sana. Sio wakati wa kusoma wewe una apply mambo ya baba na mama. Alafu wakati wa ku-apply ya baba na mama wewe ndio unaenda shule. Simeshaonaga huko vioni dingi kabisa anasoma. Kwa nini? Wakati wa kusoma hakusoma. Usinichukie. Kuanzia miaka 20. Naipenda sana hii. Rafiki yangu mmoja anaitwa Jack Ma. Nafuatilia sana mambo yake. Wangapi wanamfahamu Jack Ma? Hebu nyosha mikono. Nimekuambia ukitaka kufanikiwa, anza kushughulika shughulika na watu waliofanikiwa. Sikiliza Jack Ma anavyosema. Miaka 20 kuendelea, jaribu kutafuta bosi mzuri uajiriwe naye ili kujifunza kutoka kwake. Miaka 30 kuendelea, anza kujaribu kufanya mambo yako mwenyewe. Miaka 40 kuendelea, fanya mambo ambayo una uhakika nayo. Sio tena unaanza kujaribu jaribu, try and error. Chagua katika karama zako ambayo una uhakika nalo, anza kufanya hayo mambo. Miaka 50 kuendelea, anza kuwekeza kwa vijana. Nazungumzia habari ya mwendelezo wa uchumi. Ifikie hatua baba amekufa, mama amekufa, mambo yanaendelea. Anza kuwekeza kwa vijana kuanzia miaka 50. Sio kila kitu una miaka 50 kila kitu unafanya wewe mwenyewe tu. Una matatizo. Miaka kuanzia 60 kuendelea, anza kuwekeza kwa wajukuu na kucheza nao. Umekaribia kufa wewe. Ukisema hivyo watu wanaogopa kufa. Kwani baada ya miaka 100 kuna mtu atakuwemo humu ndani? Hata hivyo ukikataa kufa unaungana na shetani aliyesema hakika kufa hamtafanya nini? Hamtakufa. Kuanzia miaka 60 wekeza kwa wajukuu na kucheza nao, umekaribia kufa. Hata hivyo sikiza nikwambie, ukiona shikamoo zimeongezeka, jua umekaribia kufa. Yaani mnatoka kanisani watu wote wanakusalimia tu shikamoo, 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 umekaribia kufa. Wekeza kwa wajukuu. Ili utoboe maisha, jitahidi kufanya vitu sahihi kwa wakati sahihi, mahali sahihi, kwa watu sahihi. Ukibugi kimoja katika hicho, imekula kwako. Hakikisha kufanya vitu sahihi, wakati sahihi, mahali sahihi, kwa watu sahihi. Sikiliza hii nyingine. Kama sio mtanashati, kuanzia umri wa miaka 20 kuendelea, 20 something hapo, sio mtanashati. Kama ni binti una magwambala miaka 20 na magwambala mnayafahamu, makaka, machacha, makaka, machacha, binti una machacha, kijana una machacha, miaka 20 na, sio beautiful wala sio handsome.
Miaka kuanzia 30 na huna nguvu, you are not strong. Uko kilegelege tu, kihoyae, kinyoronyoro tu. Miaka 30. Huna hekima kuanzia miaka 40 kuendelea. You are not wise, huna hekima. Yaani ukitoa tu mdomoni ni pumba. Zinatoka pumba. Hata kanisani wameshakujua. Miaka 40 kuendelea. Miaka 50 kuendelea sio tajiri. Anza kuyasahau yote hayo. Haujanielewa? Anza kuyasahau. Ni nadra kutoboa. Umeshafikisha mpaka miaka hiyo yote 50, 60 hujatoboa, unataka utobolee huko uzeeni wakati huna nguvu. Mimi nilikuwa na uwezo. Kadri unavyozidi kuendelea nguvu zinazidi kupungua za kufanya kazi. Nilikuwa na uwezo wa kutoka Shinyanga, napanda treni siku 3, nafika Dar es Salaam, natoboa, naenda mpaka Zanzibar, napanda MV Muungano usiku, nafika asubuhi, nachukua mzigo, napanda tena, nachukua asubuhi, napanda ya usiku. Asubuhi niko Dar es Salaam, napanda treni jioni ile, naenda tena, nakuja Shinyanga siku 3, na ninakuja nauza mzigo na ninarudi tena. Kwa mwezi napiga hata mara 4 mara 5. Sasa hivi kuja tu kama nimewaza mara mbili mbili. Hivi tuondoke usiku, tuondoke asubuhi. Ari na nguvu na uwezo wa kufanya kazi unaanza kupungua. Ndio maana tunaambiwa tuwekeze kwa watu gani? Haya. Ili kufaulu maisha, chagua miongoni mwa talanta zilizonyanyuka kuliko zingine. Wekeza akili zako zote, nguvu zako zote na uwezo wako wote hapo. Talanta. Wangapi wanafahamu tofauti ya talanta na karama? Hebu nitajieni talanta. Moja. Nini? Ufundi. Haya. Karama. Uinjilisti, uchungaji na nini. Vitofautishe sana hivi vitu. Ukivichanganya ukatumia karama kutafuta hela, imekula kwako. Utaanza kuombea watu, mwisho wa siku unawaomba hela. Umewafanya ATM mashine. Usichanganye kabisa hivi vitu. Kama una karama ni kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa nani? Wa Mungu. Umeshawahi kuona watu wanawaombea afu baadaye tayari ameshamfanya ATM mashine? Talanta ni kwa ajili ya kupata riziki, mantasha. Riziki. Na mwanadamu mmoja ana talanta zaidi ya 100. Chagua zilizonyanyuka kuliko zingine, uwekeze nguvu zako zote yake. Usidandie talanta za watu. Kuna watu wana kazi ya kudandia talanta. Mwingine ameona mtu au anauza majani ya chai hapo, amekwambia yanapunguza sijui na nini, tayari na yeye ameshaanza kwenda. Ni kudandia tu. Mwingine chagua zilizonyanyuka. Hapa huyu jamaa wa mjasiriamali huyu wa mabatiki na nini amewachanganya sana hapa. Mabatiki, masabuni, manini tena? Mashampoo, mambo mengi. Utachanganyikiwa. Usiwezi kuyafanya yote. Chagua ambayo kuna talanta nayo, ndio unaweza kutoboa. Kwenye mabatiki umo, kwenye masabuni utengeza, unataka utengeneze, sio kwenye madawa tena, kwenye chai tena umo, kwenye hoteli. Wewe chagua huku yani afa eti anajifariji na ile fungu huku kidogo na huku kidogo na huku kidogo. Mwisho wa siku hata watu wakutafutie wapi wanashindwa. Chagua kakitu ambako wewe na wewe umebobea katika hako, ni mave, yaani unafanya mambo kwenye kale kajambo mpaka ulimwengu mzima ukufahamu na wewe. Wenzetu akiamua kuchukua kama ni vichekesho, ni vichekesho tu. Unamfahamu tajiri ulimwenguni kwa ajili ya kuchekesha watu? Nani? Nani? Mr. Bean, tajiri ulimwenguni kwa ajili ya kuchekesha. Yaani ame specialize kwenye hicho tu. Tajiri. Sasa wewe una jambo gani ambalo Mungu amekupa ambalo anatakiwa ulimwengu mzima alifahamu? Kazi unayoifanya leo, jiulize hiyo kazi ndio Mungu yani kule mbinguni walipokaa kikao azaliwe mtu duniani, ulikosekana, yani kulikuwa na uhaba wa mtu mpaka ukazaliwa wa aina hiyo wewe kuifanya hiyo kazi.
Kama unasukuma mkokoteni, jiulize leo, hivi walikosekana wasukuma mkokoteni huko duniani mpaka nikazaliwa? Unafanya kazi gani? Jiulize hiyo kazi. Mbinguni alikosekana mtu mpaka uzaliwe wewe? Kama ukiona unafanya kazi hauenjoy, hauna furaha nayo, achana nayo, sio talanta yako. Usidandie kazi za watu. Mimi nimeshafanya kazi nyingi hapa chini ya jua, mpaka za kudandia. Siku moja niko pale Shinyanga, rafiki yangu akaniambia, bana, mambo yote kwenye mkaa. Mkaa unalipa. Nikamwambia unalipaje? Akaniambia gunia kule Runzewe ndani kabisa huko, tunanunua gunia shilingi 2500. Hivi hii barabara ya kwenda Geita hii ya huku. Hapa kuna njia inakata kwenda huku, inaenda wapi huko? Aliko Makaranga, mchungaji Makaranga huko panaitwaje kule? Huko kuna mkaa huko. Tukaenda na gari. Magari yenyewe yanayobeba mkaa kama yamelaniwa, yaliyochoka. Tukakodisha gari la Mwarabu. Tukaenda. Mkaa ni biashara kichaa, sijapata kuona. Maana alisema 2500 gunia, tukija kuuza Shinyanga ilikuwa inauzwa 20,000, umepunguza 15,000. Hebu una mafaida. Mahela nikawa nayaona kabisa yanashuka hivi. Ndio tukaondoka sasa. Sehemu ya kwenda mwendo wa siku mbili tulitumia siku 10. Na kuambia habari wakati huo hata lami hii haipo, ilikuwa rough road. Kilichofanyika, nimefika hapo Isaka na njaa. Njaa mimi nikiwa na njaa huwa natetemeka hivi. Nikaenda kwenye duka moja hoteli, nikamwambia jamaa mmoja, hunijui sikujui, naomba ununulie chakula. Akamwambia sema amina. Akasema amina. Tukaenda hotelini. Akamwambia mwenye hoteli, mpe chochote anachotaka. Hivi ungekuwa unaagiza nini? Kuna makuku, masamaki, manini. Kwa aibu nikaagiza tu wali na maharage. Alivyokuja akakasirika, sema mimi nimesema mpeni kila kitu, mbona? Akaanza yeye mwenyewe kuagiza, na mimi nikasema ngoja ninyamaze. Vikaja. Eh bwana, nilipiga msosi mpaka jasho. Nimetoka hapo kuja kupeleka mkaa kuufikisha Shinyanga, nimeshakamatwa karibia mara 3. Wengine wanataka kuchukua mpaka na gari la watu, wanasema ni nyara za serikali, inabidi kuhonga kuhonga na kuja kuufikisha Shinyanga. Nimeuza, lakini sikurudia tena biashara ngo mpaka leo. Usidandie biashara za watu. Ukiona tu amefanikiwa na unaanza kufanya. Tulia, jitathmini. Mungu ameweka vitu gani kwako? Talanta zipi alizoweka? Alafu chagua iliyonyanyuka kuliko zingine. Wekeza hapo nguvu zako, akili zako na uwezo wako wote. Haleluya. Ili utoboe maisha, mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwa kila jambo. Hili nimeliweka kuwa la mwisho hata kwenye kitabu changu hiki, saa 9 kitakuwa hapa. Maana nilipokuwa Sumbawanga viliisha vyote. Sasa nikawa nimekuja mikono mitupu. Anasema ili kutoboa maisha haya, mfanye Mungu kuwa wa kwanza kwa kila jambo. Hili nimeliweka kuwa la mwisho kwa msisitizo, ili mtu, ngoja nirudi hapo. Nimeliweka kuwa la kwanza kwa msisitizo, ambalo hili lilipaswa kuwa la kwanza, ili ukisahau mengine yote usisahau hili. Kumtegemea Mungu na kumweka kuwa wa kwanza, na katika jitihada zote hizo hapo juu, lazima Mungu awe wa kwanza, na Mungu lazima ahusishwe katika kila jambo. Alafu weka bima. Bima. Wangapi wanafahamu kuweka bima? Ngoja nikwambie, weka bima ya mali zako. Bima, weka hisa, yani mpe Mungu hisa. Mungu tunampa hisa ngapi? 20 kuendelea, wewe unabaki na 80. Katika kila unachokifanya hakikisha unampa Mungu hisa 20 katika 100. Katika 10 mpe 2, wewe ubaki na 8. Utaona kwa kuweka bima hiyo, kwa hisa hiyo, atakavyokuwa anatamia mambo yako. Yaani kile unachojaribu kufanya kinatoboa. Yaani mpaka unajiona una akili kweli. Kila unachojaribu kufanya kinakwenda, kinakwenda, kinakwenda. Kwa nini?
Mungu ameweka mikono yake. Haleluya. Mungu ameweka mikono yake. Ni imani yangu kuwa hii mada itakapofanyiwa kazi na wanafamilia wote na wakaongoka katika haya, bila shaka kabisa familia zetu zitakuwa na uchumi bora. Haleluya. Familia zetu zitakuwa na mwendelezo wa mali, zitakuwa na mwendelezo kizazi hata kizazi. Naumia sana wenzetu Wahindi, Waarabu wanaweza hayo. Hapo sawa, dakika 15 zimebakia. Dakika ngapi? Ni 15. 15. Sasa sikiliza, naomba niache nafasi kwa nyongeza, alafu baadaye tuje maswali. Kama unafikiri kuna mahali unataka kuongeza. Ila usinisikitishe, kama Sumbawanga kulikuwa na mzee mmoja tumemaliza hivi, anakuja anaanza kulia mbele za watu. Wewe ukishakuwa mwanaume unakula chuma. Unauma chuma. Haya, naomba nyongeza. Madam, karibu. Hebu njoo. Hebu tuone wanataka kuzungumza katika mada hii. Maana wengine wanapataga nyongeza kwenye nyongeza za wenzao. Aha, pastor pale, sawa. Mpe madam, anza na madam pale. Tunataka leo una mali hata umekufa miaka 10 20 zinaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Binafsi nimebarikiwa na somo la mtumishi hapa na bado linaendelea kutufunua. Mwaka jana mwezi wa pili niliitwa na watu wa NMB, meneja wa NMB wa kanda, akitaka nisaidie kufundisha somo linaloitwa succession plan. Kwa Kiswahili sio tutasema ni mwendelezo sio wa eti mzee sio. Yaani kama kurithishana katika masuala ya biashara. Na alikuwa yani NMB waliandaa program maalum kwa ajili ya watu waliofanikiwa, nikiwa na maana wale wenye biashara kubwa kubwa katika kanda hii ya Shinyanga hii. Sasa katika kufundisha kwangu, kitu nilichogundua, wengi hawana mpango wa kurithisha familia. Nikiwa na maana tena huku Usukumani huku, kama ambavyo mtumishi ameongea hapa, yani wababa wengi ule mfumo dume anafikiri tu ya kwamba yeye ataendelea kuishi milele. Kwa maana hiyo hashirikishi mke, hashirikishi watoto. Na watu wa NMB walitoa kisa ambacho sio kizuri sana. Kwa mwaka jana, miaka mitatu iliyopita mpaka mwaka jana, kwenye suspense account kulikuwa na zaidi ya bilioni 78 hazina mwenyewe. Sasa kawaida ya serikali fedha kama hizo zinarudishwa central government. Sasa tukagundua ya kwamba wengi wa fedha zile walikuwa ni matajiri ambao wengine wamekwisha kulala. Hawakushirikisha familia, hawakushirikisha mke. Sasa masomo haya ni mazuri sana. Tuwarithishe watoto, tuwafundishe watoto kila kitu ambacho tunafikiri wanaweza wakawa na muendelezo katika familia. Na mimi niwaambie hii point namba 3, watoto wachague fani ambazo katika familia ndizo zilizoko pale.
Amen.
Mtoto wa umri wa mwaka 1 mpaka 7 unaweza ukamtengeneza.
Yeah, na mold.
Yaani kama ulikuwa hujatengeneza watoto wako, kama unataka mwalimu katika familia yako atapatikana. Kama unataka daktari atapatikana. Kama unataka kiongozi, labda mwanasiasa mkubwa, mtengeneze sasa hivi. Kama unataka mchungaji, ndio wakati wa kumtengeneza mtoto wa mwaka 1 mpaka 7. Kwa sababu vichwa vyao viko wazi. Anapokea kila kitu kinachoingia kutoka katika familia. Akishafikisha miaka 8, huyo sio wa kwako. Mara nyingi watoto wa miaka 8 na kuendelea huko wanasikiliza ya walimu, ya marafiki, ya nani. Kwa hiyo mi niseme tu ya kwamba ni masomo mazuri sana. Binafsi Yaani ningekuwa narudi katika utoto wa kusema sasa ninaanza kuzaa, yaani ningekuwa na watoto wenye fani za ajabu katika familia.
Amina.
Japo ninamshukuru Mungu ninao mpaka sasa hivi. Lakini kama wewe katika kukaa sasa, tengeneza watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mama, wewe ni Mwadventista Msabato? Wewe ni Msabato?
Ndiyo.
Mzee Sule mpe 5 hapo yo mama. Mungu akubariki sana. Amesema kitu cha maana kutoka uzoefu wake na cha moyoni. Pale Shinyanga kuna tajiri mmoja wa Kiarabu akakata moto. Yaani maana yake akafa. Amekufa mke wake.